Karibu bibi, karibu kwa mganga Manyuka. Hapa ndio mwisho wa matatizo, Kigoma mwisho wa reli. Yaani mimi uganga wangu niko faster faster kama 5G sijui 4G wenyewe wanasema. Kwa hiyo mimi nikitoa tiba bibi yangu sibahatishi. Na kusikiliza shida yako nini bibi yangu?
Bwana mganga Manyuka, mimi shida yangu mimi na store ya mkaa. Sasa hii store mimi nauza mkaa, nauza kwa siku Mungu ananijalia nauza hata gunia mbili tatu, labda wa kupima wa jumla, lakini mimi nikichukua hela nikienda kuiweka kuja kuangalia kesho niangalie mahesabu nakuta hela hamna.
We kweli bibi?
Kweli.
He, wakina nani hao wanachukua hela zako?
Mimi sijui.
Kwa hiyo nataka uniambie bibi, wewe unafanya biashara.
Ndio.
Na unapofanya biashara kila ukijitahidi kuweka hela, hela uzioni.
Nikienda kuangalia hela hamna.
He? Hayo makubwa. Ngoja nikuangalizie tuone tunafanyaje.
Jamani, na store ya mkaa.
Inakuwaje bibi kama unajishughulisha?
Tena sio imejaa tofu, na siku moja naweza nikauza haya majunia ya makubwa yale ya jumla jumla labda mawili matatu, lakini nikienda kuangalia napoweka hela hamna hela, unakuta hela ya junia moja. Jamani, mimi nafanyaje sasa?
He?
Matokeo yake msingi utakufa.
Utakufa mwenzangu, lazima ufe kwa staili hiyo.
Eh?
Msingi hauwezi kupona.
Niangalizie jamani, mganga Manyuka.
Mama, uganga sio kazi, tafuta kazi ya kufanya. Uganga sio kazi, tafuta kazi ya kufanya. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Huyu bibi ana store yake ya mkaa, lakini akiuza, akiweka hela zake hazioni. Sasa mnataka nyinyi wazimu wangu, majini yangu, mashetani, mashwatani, nataka mnionyeshe bibi tatizo lake nini na hizo hela zinaenda wapi? Ha! Kumbe ndio hivi. Udugu, bibi yangu.
Ndio.
Hizi hela unaweka kwenye nini kwanza?
Naweka kwenye kibubu, nimetengeneza kibubu.
Ha! Kumbe ndio maana. Sasa vibubu sio vitu vizuri, yaani kibubu sio kibubu cha kuwekea hela.
Kweli?
Wale mafundi wanavyotengeneza vile vibubu vile, wanavyovitengeneza wale wanatia machuma ulete mule.
Eh. Uwe!
Kwa hiyo ukitia hela yako mule unamtilia yeye.
Jamani, ndo maana.
Na bibi yangu biashara ya mkaa, biashara ya moto, na hela yake ya moto. Sasa ukitia kwenye kibubu, na kwenye kibubu mule ndugu yangu kama unavyojua, wanaweka yale machuma ulete. Kwa nini usihifadhi kwenye Tigo Pesa? Kuna masuala ya mabenki sasa hivi bibi yangu, kwa nini usiweke huko hela? Vibubu vile havifai, sio vya kuwekea hela bibi.
Sasa unanisaidiaje sasa?
Sasa mimi nitakupa dawa. Hiyo dawa nitakayokupa bibi yangu itakufanya ukienda kufanya biashara zako hela yako ikae, isipotee. Lakini dawa kubwa kuliko zote ni kufanyaje? Kuweka hela sehemu iliyokuwa sahihi. Peleka kwenye benki. Weka kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa, kwenye Airtel Money, kwenye Halo Pesa. Huko ndo kila kitu.
Kwa hiyo kwenye benki ndo unafanyaje?
Kwenye benki sasa hapo wataalamu wenyewe wanajua. Wewe tafuta tawi lolote CRDB, NMB, benki zote ukifika pale maelekezo watakupa. Ila mimi cha kukusaidia ndo ungeenda kwa mganga mwingine hapo angekwambia sijui jini, sijui shetani angekulia hela yako. Mimi msema ukweli bibi yangu.
Ubarikiwe sana mganga Manyuka.
Kwa hiyo naamini bibi yangu hilo ushalipata. Dawa yangu ambayo nakupa hii dawa kwa sababu tu ya kufanya biashara ya yako ifanyeje ikae. Lakini cha kukusaidia ukitaka utunze pesa zako bibi yangu, udugu wangu, shoga yangu, cha kufanya bibi yangu ndo hicho.
Asante sana mganga Manyuka jamani.
Basi haina shida bibi.
Udugu wangu jamani, mimi nitakuja kama nikifanikiwa udugu wangu mimi nitakuja kukueleza udugu wangu.
Halo, bibi hilo limeisha. Haya
Nilikuwa sijui.
Bibi bwana anasema mimi niseme tu nashukuru kwa sababu ni bibi yangu siwezi kukutoza kitu chochote. Ila najua tu Mungu atanilipia.
Sawa. Mimi mwenyewe nikifanikisha nitakuja.
Ah, basi bibi asante.
Niletee hela ya soda.
Udugu, udugu, udugu asante.
Udugu.
Nashukuru bibi.
Haya, asante udugu wangu.